Ni kweli ilikuwa ni siku ya Jumapili ambao tulikuwa tuna kawaida ya kucheza mpira mimi na vijana wenzangu. Sasa siku hiyo ikawa ni ya tofauti kidogo, kwa sababu siku hiyo tulicheza mpira mpaka saa 1. Haikuwa kawaida yetu kucheza mpira mpaka jioni. Sasa ilipofika mida hiyo, nikawa nimeona kuna giza kubwa sana la tofauti na giza la siku zote. Siku hiyo ilikuwa kidogo ni siku ya Jumapili na maana alafu pia ilikuwa sio giza sana. Ilikuwa ni saa 1 kasoro nahisi. Umeona? Sasa usiku ulivyoingia niliona kuna giza kubwa sana. Nikawa mbele sioni. Umeona? Baada ya muda nikaona kuna mtu ananishika bega kwa nyuma. Hapo watoto wenzangu walikuwa tayari wameshatawanyika, kila mtu ameenda sehemu yake anayo, yani ameenda kwenye mji wake, yani kila mtu ameenda kwao. Sasa baada ya kuona kama kuna mtu ananigusa bega, nikageuka. Kugeuka hivi nikakuta kuna wabibi wawili. Unaona? Katika hao wabibi wote sikuwa nawafahamu. Kuna mmoja akanionyesha ishara tu kwamba inatakiwa urudi ulikotoka, yani turudi nilikotoka, yani nigeuze mwelekeo wa kurudi wa kugeuka nyuma. Kwa hiyo nikawa sina budi, nikaanza kurudi kule tulikotoka. Kumbuka hapo tulikuwa maeneo ya kiwanja cha shule, yani haikuwa mbali sana na shuleni hapo. Tukaenda, tulitembea kama hatua tatu hivi. Yule bibi akanigusa tena bega, tulipotea hapo hapo. Hatukuweza kuonekana kwa maeneo yale. Tulienda tukaibukia baharini, ndugu mtazamaji. Sasa tulipofika niligundua vipi ni bahari. Niliona yani kukaa kuna uzio kama vile unavyoona kama upo kwenye neti vile, yani unavyoona upo kwenye neti. Yani unayaona yale maji au kama upo kwenye kioo unaona maji, samaki, lakini yale maji yalikuwa hayanifikii pale nilipo. Yani ilikuwa kama kwenye chumba fulani, lakini hicho chumba kilikuwa kina mwangwi. Unaona? Sasa wale watu walionipeleka pale sikuweza kuwaona tena. Umeona? Baada ya kuangalia hapa na pale nikaona niko peke yangu. Lakini katika hicho chumba nikawa nasikia kuna marashi, yani kuna harufu fulani ya udi inanukia vizuri sana. Sasa nikawa nawaza hapa ni wapi? Nikiangalia hivi kwenye kioo nakuta kuna samaki wanacheza cheza, yani kwenye hicho chumba yani kuna samaki, umeona, lakini kumetulia sana, kuna harufu tu ya udi. Sasa haikuchukua muda mrefu sana nikaanza kusikia vicheko. Kuna sauti ambayo ina mwangwi, yani inajirudia rudia. Umeona? Ikawa inaniambia karibu sana, karibu sana, nashukuru kwa kuja, maana nimekutafuta kwa miaka mingi, leo umekuja katika himaya yangu. Ile sauti ikiwa inacheka. Basi mimi niliogopa kwa sababu ile sauti sikuwahi kuisikia, yani sikuwahi kuiona sehemu yoyote na sikuwahi kuisikia sehemu yoyote. Kwa hiyo niliweza kuogopa nikiwa kama binadamu mwenye hofu, niliogopa sana. Umeona? Lakini sasa nikakaa, baada ya kusikia ile sauti ikapotea. Akaja msichana. Umeona? Haikuchukua muda baada ya ile sauti kutokea, akaja msichana. Akaniambia twende, unaitwa. Unaona? Lakini nikimwangalia yule msichana alikuwa ni miguuni haonekani. Yaani miguu ile haionekani kama ni mtu au ni, yani haionekani tu miguu, ila huku kuanzia huku mwilini anaonekana kama kawaida. Lakini kwenye nyayo kule, kwenye nyayo za miguu sikuweza kuona kama kuna, yani alikuwa haonekani yani. Namuona tu kuanzia kwenye magoti kuja juu huko. Kwa hiyo nilishangaa sana, lakini ni mzuri, mwanamke ni mzuri sana. Yaani katika wanawake ambao nimewahi kuwaona, huyo ni mzuri sana, yani sikuwahi kumuona. Akaniambia twende, unaitwa. Basi akanishika mkono, kwa sababu pale akili yangu tayari ilikuwa haipo tena. Yaani Akili ilikuwa kama vile yani naongozwa na kitu, yani kama vile mi kama na remote yani. Kaniambia twende. Basi nikafika hapo, kweli nilishangaa, niliweza kumuona mtu ambaye sikuwahi kumuona duniani na wala sehemu yoyote ile, kwa sababu alikuwa anatisha sana. Umeona huyo mkuu. Maana nilipofika pale yule dada akainama. Sasa mimi nikaa bado nashangaa, nikaangalia upande wa kulia kwa yule mtu nikakuta amekaa kwenye kiti, lakini kile kiti kina pembe ambazo ni pembe kama za mbuzi. Alafu nikiangalia kulia kwake huko kukawa kuna birika ni au bilauri. Ni kikombe fulani hivi cha kilikuwa ni cha chuma. Umeona kile kikombe kilikuwa kina vitu kama juisi ila ni nyekundu. Niligundua juisi kwa sababu alivyokuwa anakunywa akikiweka hivi unakuta kinamwagika nini, ilikuwa tuseme ni damu, kwa sababu nikisema juisi nyekundu sidhani ile ilikuwa ni damu. Umeona? Basi bado mimi nimesimama vile, yule binti akaja binti mwingine tofauti na yule yule, maana nilikuwa nimesimama naye pale, akaja mwingine na kikombe kama kile kile akaniletea, akaniambia karibu kinywaji, maana huku vinywaji vyetu ndio hivi tunavyokunywa. Sasa nikawa nawaza, sasa hichi ni kinywaji gani ambacho ni chekundu ambacho bado najishauri shauri, nikasikia ile sauti ya yule mtu akiniambia kunywa, hamna kuogopa, hapa ni nyumbani kwangu, akijipiga kifuani hivi. Basi mimi nikanywa, lakini ile juisi ilikuwa ni damu, lakini nilipoweka mdomoni nikahisi nakunywa juisi au kama soda vile, sikuhisi kama ni damu wala nini. Nikanywa ile glasi ikaisha. Baada ya hapo wale mabinti tena wakawa wawili, yule mtu akaamrisha tena, akaniambia bwana mpelekeni, akawaambia wale mabinti mpelekeni huyu akapumzike, maana ametoka safari ya mbali mpaka kufika hapa ametoka safari ya mbali, hebu mpelekeni kwenye nanili akapumzike. Basi mimi nikaenda, tukaenda na wale mabinti mpaka nyumbani pale. Tulipofika tu tuliweza kupumzika, yani niliweza kupumzika, si nyumbani kama vile unavyoona wapi kule, si kule, yani ni kisehemu ambacho kama kijiji tena, yani maana tulitoka sehemu nyingine, yani tulitoka kule tulikokuwa tukaenda sehemu nyingine kama ni kijiji. Nilishangaa kwa kweli kuona mazingira tofauti tena. Niliona ni sehemu ambayo iko wazi. Nilishangaa basi tukaanza kuishi kule, lakini kule sasa kulikuwa hakuna usiku, ilikuwa muda wote ni mchana tu. Yaani hauwezi ukajua sasa hivi ni saa ngapi, kwa sababu shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida, watu wanafanya kazi zao. Sasa nikaanza kushangaa, nikakuta kuna watu yani wazee wa zamani wale, yani wazee, kuna watoto wa rika mbalimbali, lakini wale watu nikiwaona, yani nawaonea huruma kwa sababu walikuwa wanafanya kazi bila kupumzika. Alafu muda mwingi walikuwa wana yani wengi, yani kama nywele ni ndefu, yani kama vile hawanyoi, hawasuki. Nikiwaangalia hivi wamama yani wako busy tu na kazi. Kuna wengine wanalima, kuna wengine wanachunga mifugo kama ng'ombe, Kuna wengine yani wanafanya shughuli za hapa na pale kikweli, lakini wale watu ukiwaangalia kwenye sura zao zinatia huruma, kwa sababu nakuta ukimwangalia, yani ukipishana na mtu harufu yake ni kali sana, na ananuka harufu yani kama vile yani walikuwa kifupi hawaogi tuseme. Walikuwa hawaogi, yani harufu ni mbaya. Basi wale watu wakawa wananiangalia yani kama wanatamani vile mimi nilivyo, kwa sababu mimi nilikuwa tofauti na wao, kwa sababu mimi nilikuwa msafi kidogo. Nikicheki mazingira na ya kwao na ya kwangu, Ni wako tofauti na mimi. Kwa mimi pia nilikuwa naonea huruma kwa zile shughuli za pale na hapa na pale wakizifanya. Nilikuwa naonea huruma kwa sababu nilikuta kuna vitoto vidogo vipo pale, vingine vinalia, vingine wananyonya, lakini sasa mazingira nayo kweli inatia huruma sana. Wale watu wa kule kweli wanatisha sana. Niligundua tupo kuzimu kwa sababu sehemu sio ambayo haikuwa rafiki, kwa sababu kuna mazingira ambayo hayakuwa yako sawa. Yaani kule kulikuwa hamna jua, lakini kulikuwa kuna mwanga mchana kama mchana, yani usiku haujui kama ni usiku.